Sehemu pekee ambapo unapata kufahamu habari za michezo mbalimbali zenye uhakika, na kama hauja subscribe basi subscribe, alafu bonyeza alama ya kengele itakayotokea ili tuweze kwenda sambamba na uweze kupata habari zote za michezo zinapotokea. Stori ambayo nakusogezea muda huu ni stori kumuhusu kocha mkuu wa Simba Sport Club Diego Gomes da Rosa ambaye amesema kuwa kiungo mkabaji Jonas Mkude bado ana nafasi ya kucheza katika kikosi cha Simba Sport Club, kikosi cha kwanza. Kauli hiyo imekuja baada ya siku chache kabla ya timu hiyo kukwea pipa kwenda nchini Botswana kucheza mchezo wa hatua ya pili ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy ya Botswana. Mkude ameonekana kupoteza nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza tangu kiungo mpya mkabaji raia wa Mali Sadio Kanoute atoe msimu huu 2021 2022. Akizungumza na Champions Jumatatu, Gomes alisema kuwa hakuna mchezaji yeyote mwenye nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza, kikosi chake cha kwanza. Gomes alisema kuwa anachokiangalia ni kiwango cha mchezaji mazoezini kila siku na anampanga baada ya kuonyesha kiwango chake na sio kitu kingine. Aliongeza kuwa kama Mkude akionyesha kiwango bora cha kumshawishi basi atampa nafasi ya kucheza kwa kumuondoa kiungo mmoja mkabaji kati ya Kanoute ama Tadeo Lwanga. Katika timu yangu hakuna mchezaji mwenye nafasi ya kudumu ya kucheza katika kikosi cha kwanza, wote wana uwezo sawa. Hivyo Mkude na wachezaji wengine wote waliokuwepo katika kikosi changu wana nafasi na walichotofautiana vitu vingi, vitu vichache pekee vya kiufundi ambavyo ni siri. Ni mshauri aongeze bidii ya kujituma mazoezini ili ajihakikishie nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza, kwani ili apate nafasi ya kucheza ni lazima mchezaji anishawishi mazoezini, alisema Gomes. Lakini Simba Sport Club juzi imeenda kucheza Botswana na imecheza na Jwaneng Galaxy ambapo imeibuka na ushindi wa goli 2-0, magoli ambayo yalifungwa dakika za mwanzo tu, ndani dakika 5 Simba Sport Club ilijihakikishia pointi 3 muhimu na kuibuka videdea katika mechi hiyo. Simba Sport Club hivi sasa wanajiandaa kukabiliana na Jwaneng Galaxy tarehe 22 ya mwezi huu, ambapo Jwaneng Galaxy watakuja hapa Tanzania ambapo wataumana katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Na Simba Sport Club wanatakiwa kushinda ili waendelee kujiweka katika hali nzuri. Kama tumeona walishinda vizuri, mnyama alishinda vizuri na magoli mawili ugenini sio mchezo, na pia clean sheet ilikuwa nzuri. Tuseme well done kwa mnyama Simba Sport Club, well done kwa timu kubwa Afrika, na timu kubwa Afrika hufanya katika hatua za awali za ligi ya mabingwa na kujihakikishia ushindi. Unakumbuka msimu uliopita Al Ahly katika hatua za awali hucheza kimkakati, sio burudani. Tumia nafasi haraka iwezekanavyo, kisha shusha kasi ya mchezo, tunza nguvu zako. Safari bado ni ndefu kwa Simba Sport Club. Katika mchezo uliopita approach safi kwa benchi la ufundi la Simba Sport Club. No, ni wazi walifanya tafiti ya kutosha kuijua Galaxy licha ya kuwa na vimo vya kutisha, lakini Galaxy wana matatizo makubwa kwenye utimamu wa mwili. Kiufundi wakafaidika baada ya kuwachapa goli mbili za mwanzo kabisa, lakini ligi ya Botswana imesimama kwa miezi 18 sasa, yani ni mwaka mmoja na nusu. Licha ya kufanya mazoezi Afrika Kusini, mechi fitness ilikuwa tatizo kwa Galaxy. Simba wakalazimisha mapema kugombea mipira ya juu kwenye boksi lao, wakapata nafasi na kuzitumia kikatili kama ambavyo tuliona. Aishi Salum Manula, what a performance, one of the best goalkeeper katika bara la Afrika hivi sasa. Ni mtulivu mguuni, hesabu nzuri kwenye kucheza cross, akili yake ilitumika zaidi leo, ilitumika zaidi katika mchezo huo kuliko mikono yake. Galaxy walijitahidi kucheza soka la pasi fupi, lakini wakapata changamoto ya spidi. Simba waliblock vyema njia za mpira na kuwafanya Galaxy wacheze mpira katika eneo lisilokuwa na madhara. Sio bahati mbaya Henock Inonga kuwa beki bora wa ligi ya Kongo msimu uliopita. Ana maarifa makubwa kwenye kuhesabu mikimbio ya mshambuliaji anapovamia lango lake.
Lakini pia pasi yake ya kwanza kwa viungo inaharakisha, yani ni build up, inajenga na ni ya mashambulizi pia. Morrison angekuwa serious kidogo, Simba angeweza kupata bao kutoka mguuni mwake. Alijiweka kwenye maeneo sahihi, lakini alikosa maamuzi sahihi. Galaxy walikamia sana, pumzi ikawa ni ndogo kwao. Matokeo yake wakacheza sana kwa mdomo na refa kuliko kupanga mipango yao. Well done Bocco, well done Kanouté, modern box to box, mtulivu na anafika haraka kwenye kila tukio katikati ya kiwanja. Hii ndio tofauti kati ya Kanouté na Mkude na Jonas Mkude, kwa sababu tumeona Jonas Mkude, ukiacha swala lake la nidhamu ambalo linamsumbua, ana swala la nidhamu ambalo bado ni tatizo kwake baada ya kurejeshwa tena Simba Sport Club. Tunakumbuka msimu uliopita alipelekwa hospitali baada ya kwenda kupimwa akili baada ya kuonyesha matatizo kadhaa ya utovu wa nidhamu katika klabu yake ya Simba Sport Club. Lakini mwalimu Didier Gomes da Rosa anasema kwamba aonyeshe kiwango, lakini kiwango kikishaonekana basi yeye hana haja ya kutompanga, atatoa kiungo mkamaji mmoja kati ya Kanouté wala au Tadeo Lwanga. Tumeona Tadeo Lwanga aliipa goli la kwanza Simba Sport Club katika mchezo wa kimataifa dhidi ya Jwaneng Galaxy kule Botswana. Ulikuwa ni mchezo Kanouté alipiga kona nzuri, Maestro huyo ambaye alipiga kona nzuri na Tadeo Lwanga alitia kimiani na goli la kwanza liliandikwa katika timu ya Simba Sport Club. Lakini Kanouté pia ni mzuri, tunaona ni mchezaji, ni kiungo wa box to box, anakaba, anatoa pasi nzuri, ana speed lakini pia ana nguvu. Tunaona anarudi kukaba nyuma, lakini pia anaenda kushambulia kwenye box la mpinzani. Tumeona kazi ambayo anaifanya. Kwa hiyo kwa hali hiyo Jonas Mkude kuna kazi ya ziada ambayo anatakiwa kuifanya ili kumwaminisha Didier Gomes da Rosa kwamba anatakiwa kupangwa ama ana umuhimu katika kikosi cha Simba Sport Club. La sivyo Jonas Mkude bado ataendelea kukaa benchi. Lakini pia katika mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara, katika mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara bado kuna umuhimu wa Jonas Mkude kwa sababu ana uzoefu na Simba Sport Club katika mechi nyingi imekuwa ikipoteza ama kutopata ushindi kutokana na kukosa kiungo mwenye maamuzi, kiungo ambaye anaweza kutoa pasi za uhakika, kiungo ambaye anaweza akafanya maamuzi binafsi, kiungo ambaye anaweza akachezesha timu katika hali ambayo ni ngumu, au katika hali ambayo kiungo mwingine hawezi kufanya. Tunamjua Jonas Mkude ni mzoefu. Jonas Mkude japokuwa ni mvivu, lakini anapiga mashuti ya mbali na anaweza kuipa timu ushindi katika muda wote wa mchezo. Lakini Jonas Mkude kitu ambacho anatakiwa kukiacha, tumeona msimu uliopita alikuwa na matatizo mengi, mara achelewe mazoezini, mara achelewe uwanja wa ndege timu ikiwa inaondoka. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo Jonas Mkude alikuwa anafeli, kitu ambacho kipo Jonas Mkude aonyeshe kiwango chake na nidhamu endelee kuwa juu. Lakini kikosi ambacho mechi iliyopita dhidi ya Jwaneng Galaxy ambacho kilianza, kulikuwa na Manula ambaye alikuwa ni goalkeeper, kuna alianza Kapombe, alianza Hussein Zimbwe Junior, alianza Enoki Nonga Baraka, alianza Wawa Lwanga Dilunga, Sadio Kanouté, Bocco ambaye ni captain, alianza Bwalya, alianza Morrison. Lakini pia kwa sababu kulikuwa na Beno Kakolanya, kulikuwa na Israel Patrick Mwenda, kulikuwa na Nyon, kulikuwa na Onyango, kulikuwa na Kenneth, kulikuwa na Kagere, kulikuwa na Mzamiru, kulikuwa na Duncan Nyoni Monster, kulikuwa na Peter Banda. Hiyo ni kikosi ambacho kilicheza, lakini tukirejea kwa viungo ambao wapo Simba ambao ni wawili, kati ya Kanouté na Tadeo Lwanga, bado wanaonyesha uthamani wao wa kuwepo katika kikosi cha Simba Sport Club. Nafasi ya Jonas Mkude tuone katika msimu huu kama atapata nafasi na atacheza vizuri na kiwango chake kitarudi kama mwanzo. Tunafahamu Jonas Mkude ni kipenzi cha mashabiki wa Simba Sport Club. Nini ambacho mwalimu atafanya? Jonas Mkude kiwango gani ambacho atakionyesha kwa msimu huu hasa katika Ligi Kuu Tanzania Bara? Naitwa